Moja kati ya habari kubwa katika soka jana ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu kati ya Yanga dhidi ya Azam FC, ambapo huu ni mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kupata ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Azam FC. Lakini kivutio kikubwa kilikuwa ni Feisal Salum Feitoto ambaye unakumbuka aliondoka Yanga na kujiunga na Azam FC kwa mizengo, maneno ya hapa na pale, kiasi kwamba mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akashauri kwamba Yanga na Feisal wayamalize, ndio akamaliza, akapatikana suluhu pale, Feisal akajiunga na Azam FC. Lakini ni kitu ambacho mashabiki wa Yanga kama bado hawajakikubali na wamekuwa wengine wakimzomea katika mchezo jana akishika mpira, lakini pia wengine wamekuwa wanaamini kwamba Feisal anataka kuwafunga, lakini maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusiana hivyo. Mtangazaji wa Leo Tena Clouds FM Mwijaku, yeye amemposti Feisal Salum kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuandika mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa. Aliyemshauri Feisal kutoka Yanga amempa kazi kubwa sana Feisal. Kwa sasa anapambana kuifunga tu Yanga ili awa prove wrong Yanga. Na Mungu alivyo na maajabu, ampi hiyo nafasi. Guys, ondokeni sehemu zenu za kazi kwa wema na hisani ili Mungu awafungulie zaidi. Kijana anapotea and no one is talking, kwamba hakuna anayemzungumzia. Idi Santos akaja akacomment kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika, kijana anapotea au kijana akatajirika? Mpira wa bongo una maana basi, yani niache milioni 17 nibaki Yanga inayonilipa milioni 4, alafu mwisho wa msimu nachukua kombe la bati na kusifiwa tu, uzeeni ninanyanyasika. Kama wachezaji wengine tu tunawaona leo hii maokoto tu, hizi timu zetu zinakutumia kwa wakati wao, ukishaoza kwisha habari, hawana ungwana hawa kabisa. Nahodha msaidizi wa Simba Sports Mohamed Hussein TSHABALALA Zimbwe Junior, yeye akaposti pia comment ya kucomment kuhusiana na alichokikomenti Idi Santos, akaweka alama ya kuunga mkono hoja na kukubaliana na kile kwamba Feisal amefanya vizuri kuondoka Yanga na kwenda Azam FC kwa sababu ya kufuata maslahi makubwa zaidi. Lakini pamoja na kuwa mashabiki walikuwa wanamzomea Feisal na kuvutiwa, lakini Feisal ni moja kati ya watu ambao waliperform katika mchezo wa jana kiasi kwamba wachezaji wa Yanga walimpongeza na kumsifia kiwango kikubwa. Baadhi ya comments za Khalid Aucho ambaye anatoka Yanga aliandika, good game yesterday brother, keep pushing, akaweka alama za kushukuru. Ibrahim Bacca ambaye pia ni Mzanzibari mwenzie lakini anacheza Yanga aliandika finest kabisa, akaonyesha mikono juu kwa kuonyesha kwamba ishara anakubali alichokifanya Feisal na alama ya moto. Azizi Stefano Kia ambaye huyu alikuwa anacheza namba 1 na Feisal wakiwa Yanga, yeye ameandika Feitoto akaweka alama ya moto, alafu akaandika big player. Lakini nje hapo Fiston Kalama yeye ambaye sasa hivi anachezea Pyramid FC ya Misri, yeye alicomment kitu kimoja tu, nafikiri alifuatilia game hiyo akitokea Cairo, na akaandika Zanzibar finest ni mmoja tu, akaandika alama ya moto. Ashimuibu akaja kureply kwa Mayele akaandika ilibaki kidogo tu chapati. Hapa ni TV Sports Update, mimi ndo Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Maestro.